Naam, hapa tumechelewa sehemu ya Forodhani ambaye tumempata mnyoga huyu na dawa yake itakuja baadaye. Na tumekutana na mzee, yeye ndio ambaye anapambana na mnyoga huyo. Hivi angali hai, pambana na mnyoga huyo ambaye sehemu inakuja ni hatari. Hawa nyoga wana sumu ya ajabu. Kwa hiyo darasa litakuja kutokana na mnyoga huyo. Sasa tunaleta kwanza tiba la mnyoga huyo. Tiba la kila nyoga ambaye anayekuuma. Ukifuata channel ya Dr. Abdilaziz, jueni ya kwamba asili ya mnyoga sumu yake inapatikana kunako mkia wake. Anapokasirika lazima mkia ndio unatuma sumu mpaka unaenda kunako kichwa chake. Na pia ni lazima akikuuma mnyoga yoyote utakuwa mwepesi sana, uwe mwepesi sana wa kuchugua mnyoga huyo kwa kukata kichwa chake. Baada ya kukata kichwa chake, lazima utachugua kichwa hicho ukichome. Kisha ukiunguza ni moja kwa moja utachugua usembe wake. Unachukua usembe wa mnyoga huyo, wa kichwa cha mnyoga huyo, usembe wake ndio utaunguza. Baada ya kuunguza, unachanga na majani inaitwa mbata mbata. Moja kwa moja dawa zake zinakuja hapa. Hiyo ndio inaitwa mbata mbata. Alafu nachukua mbata mbata. Tuko pamoja kunako channel ya Dr. Abdilaziz akitangaza mbata mbata inasaidia. Akikuma mnyoka moja kwa moja unakamata majani ya kuenea kikanja cha mkono. Kisha kuchukua kikanja cha mkono, alafu wewe utachukua unaenda kuisaga kama vile kisamfu. Baada ya kuisaga kama vile kisamfu, alafu utachanga na mafuta ya mawesa. Utachanga na mafuta mawesa. Unaweka vidonge vitatu. Unatafuna, unameza. Unatafuna, unameza. Na kidonge cha pili unakamata na kipaga hapo hapo alikuuma mnyoga huyo, unakipaga pale, sumu moja kwa moja. Baada ya siku 7-5 itakwisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fatana chaneli hizi, huyu ndio mnyoga ambaye anapatikana sehemu hizi tulipo kunako Forodhani. Jamani, hapa ni pembeni ya maji, inaitwa pembeni ya lake, na hawa wazee ndio wako machachali kwa mawindo ya wanyoga wale. Mzee unaitwa jina nani?
Mimi naitwa John.
Unaitwa John.
Ndiyo.
Sasa ilikuwaje kukutana na mnyoga huyo?
Hii mnyoka ilikuwa ndani ya jiwe. Jiwe tuko na pasula, ndio mwenyewe nilikuta ndani ile nani hii nyoka.
Sasa wewe hukake moga wa kuua manyoga, hukake moga?
Oga ninakuwaka nayo. Sasa nikimwona vile heko, kama kichwa yake aisha kunipatia mimi huku, niko na kiuma, taweza kumumaliza kweli.
Kama uko na chuma.
Ndio, sasa hivi mimi namumaliza.
Huyu ni Mjojoni ambaye tunaongea naye, ambaye ni mfanyaji wa kazi hapa ya upasuaji wa majiwe. Naam, na ndio maana anakutana na mnyogo huyo, alikuwa katikati ya mawe. Aha, sasa kazi yake ni kuwawinda ili kusalimisha usalama wa wanadamu. Na ndugu yangu wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mulonga.
Mulonga. Sasa hivi naona mnavaa teni moja, iko je? Kazi yenu nini zaidi?
Natumika kazi moja moja ya majiwe.
Ya majiwe. Mzee Mulonga anakutana pamoja na Papa John. Ndio. Sasa wewe uliona aje wakati Papa John, wewe ulifanya sasa unamwona Papa John wakati anaanza kupambana na mnyoga huyu?
Nje yeye ndio ananiita pale tu tusaidiane ndio kusema kuishana naye huyu.
Mnyoga mkali. Aha, akakuta msaidizane naye.
Ndio.
Basi nashukuru sana. La mwisho unasemaje kuhusu habari ya kukaa sehemu Papa John, kuhusu habari hao wanyoga?
Hao wanyoka, tukikutana naye tutaanza kuishana tu paka hivi.
Sasa kwetu sisi tuko na woga, unatupa shauri gani? Tuendelee kuwa na vumilia kukaa sehemu au tuame?
Baba, hapana, kuna hapana kuama. Basi huku njo kunye ku maendeleo ya rezo yetu. Basi humu nchi yetu ya Kongo hamuna rezo ya mzuri. Tunasaidiana paka na rezo ya Zambia.
Ndio.
Naona Papa Mulonga anakubali. Ndio, kwa kumalizia mnyoga huyo, usitumene kama unampata mnyoga huyo alafu unamwacha moja kwa moja. Mafuta yake yale, mafuta yake inasaidia kuponya vidonda vyote vya kuoza. Unasikia Papa Mulonga?
Ndio.
Yaani ukapata mafuta mnyoga kama vile mnyoga mkubwa kama huyu au mnyoga satu, Mafuta yake inasaidia kuponya vidonda vyote vya kuoza. Vile vidonda vya zamani haviponi tena haraka. Na hapa tuko hapa, hii ndio mafuta yake. Kibaraka anatangaza haraka sana, mnyoka huyo ni mnyoka mbaya, mnyoka mkali. Basi ukiua mnyoka huyu ufanye jitihada na kumkata kichwa chake. Yaani ndani ya kichwa mnatembea vitu hivi, baada hivi angali na kaa na tembea tembea hivyo, sumu ingali ndani mwake. Kumbe kwa hivi kwa haraka, baba yangu, Mungu akulipe kwa kusaidia umma wale ambao wenye kuteswa na manyoga. Naam, Kibaraka na waga. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusambaza chaneli hii kwa kubonyeza namba alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Abdulaziz. Mnyoga mkali.
Kulikuwa mzee wangu mmoja wa kutoka Tanzania.